Uzuri wa mwanamke ni kitandani, namna anavyokuhendo wewe mume, namna anavyokufanya wewe mwanaume uwe mtoto kwake.
Huenda Harmonize amekumbuka kuhendo kwa Kajala.
Harmonize kakumbuka yale mapaja tu yanamvuruga akili. Akiangalia yale mapaja, akiangalia ile ngozi ya Kajala ilivyokuwa soft, akikumbuka basi anavurugikia. Akili inavurugwa kabisa.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Kwa kuto kuongea kunaendelea kutengeneza maswali ambayo na sisi hapa tunaendelea kuulizana. Umeelewa? Kwa kuto kuongea kwa Kajala anaipa mileage hii issue ambayo inazungumziwa. Lakini kuto kuongea kwake inawezekana ameamua kukaa kimya kwa sababu labda huenda Hamu ametengeneza kiki kweli. Kwa anaogopa kujibu, akijibu ataendelea kumpa kiki Harmonize. Kwa ameendelea kukaa kimya. Kwa ni vitu ambavyo vinategemea na vyote viwili.
Mfano sasa Kajala kafunguka au kamsamehe Harmonize baada ya Harmonize kwenye mitandao ya kijamii kuonesha hisia nzito kwamba nisamehe, mimi ni mwanaume, nimepitia mambo mengi na kupenda kwa dhati, na kuna baadhi ya watu wa karibu kabisa wa Harmonize wamejaribu kumwombea msamaha Kajala ili aweze kurudi kwa Harmonize.
Wakisameheana, wapenzi ni rahisi sana kusameheana kwa sababu watakumbushana mambo yao, watakumbushana mistake zao kwamba bana mimi hapa nilikukosea lakini ilikuwa bahati mbaya. Kwa hiyo ni rahisi sana kusameheana. Kwa hiyo hapo mimi ninachokiona, na moja ya kapo ambazo zili trend sana na zilifanya vizuri, na ni kama wale jamaa walimatch sana. Yaani Hamo na Kajala walimatch sana. Nadhani ule ubonge wao wote ni mabonge, lakini wote ni mashoti, ni wafupi wafupi hivi kiasi fulani. Kwa hiyo walimatch sana, walimatch sana. Na wakirudiana nadhani Hamo sasa ataenda mjini vizuri.
Ni habari ya mjini.
Ataenda mjini vizuri.
Uone kwamba tutakuwa tumeshazoea kwa sababu kila sehemu tunaoenda ni mtandaoni ni Harmonize na Kajala, lakini kwa sasa wakirudiana tutakuwa tushawazoea. Uone kwamba mashabiki zake sasa wataona kama ni kitu cha kawaida tu.
Hapana, ndio itakuwa content, itakuwa content kwa sababu watu wengi watataka kujua kwa nini wamerudiana. Watu wengi sana watataka kujua kwa nini Kajala amemsamehe Hamo, kwa nini Hamo ameamua kurudisha majeshi kwa Kajala. Kutakuwa kuna maswali mengi sana na vitu vingi sana vya kujiuliza ambavyo vitafanya haya mahusiano ya trend. Lakini pia Kajala bana mzuri. Kajala mzuri. Yaani mimi nadiriki kusema kati ya madada wadada wa Bongo Movie, pisi kali kwa macho yangu mimi Mr. Pimbi, hakuna anayemfikia Kajala.
Unamfikia Kajala.
Yaani kusanya mamisi wote wa Bongo Movie, kusanya mamisi wote wa Bongo Flava, kusanya mademu na unajua warembo wewe Bongo hii, hakuna anayemfikia Kajala.
Kwa hiyo Harmonize yupo sahihi kulilia penzi,
Wacha aliye ule upaja unauonaje? Ule upaja wa Kajala. Unamuonaje mtoto teketeke laini?
unadatisha wewe.
Kwa watu ambao hawajamsogelea karibu Kajala ni rahisi kusema wewe Mr. Pimbi unazingua. Lakini sisi ambao tunamsogelea karibu Kajala, tunakaa naye karibu, tunafanya naye kazi, tunaona yule mtoto ni hatari.
Kwa upande wako sasa, wakati mnaigiza wewe inakuwa kuia ugumu kiasi gani kuigiza na Kajala?
Mimi hainiui ugumu kwa sababu tayari ni mtu ambaye nimeshaoa na familia yangu na malengo yangu. Lakini pia mimi sio mtu ambaye ninausudu sana pisikali sana, kwa sababu naamini pisikali hakuna mapenzi yanayodumu kwenye pisikali, hayapo. Utakaa na pressure, unakaa na mawazo wazo. Mwanamke akitoka kitu kidogo wewe una misukosuko. Ukitoka kidogo ukienda kufanya shughuli zako unatamani kurudi nyumbani kwa sababu tu yani huamini kwamba unaweza ukamkuta akiwa yuko nyumbani. Kwa hiyo mimi sitaki kuishi kwenye pressure hiyo.
Kupata kifafa
Sitaki kupata kifafa na kisukari cha ujanani, sikitaki. Mimi nataka mwanamke ambaye yuko katika middle side. Yani nikisema middle side ni mwanamke yule ambaye ni mzuri. Sio mzuri sana.
kupitiliza.
Mzuri. Alafu uzuri wa mwanamke sometimes sio maumbo.
Uzuri wa mwanamke ni kitandani, namna anavyokuhendo wewe mume, namna anavyokufanya wewe mwanaume uwe mtoto kwake.
Huenda Harmonize amekumbuka kuhendo kwa Kajala.
Harmonize kakumbuka yale mapaja tu yanamvuruga akili. Akiangalia yale mapaja, akiangalia ile ngozi ya Kajala ilivyokuwa soft, akikumbuka basi anavurugikia. Akili inavurugwa kabisa. Kile ndo kinachomchanganya. Kwa uzuri wa mwanamke huko pande mbili. Kuna mwanamke ambaye ni mzuri kwa muonekano, yaani ukimuona unavurugwa akili, unasema yala mama. Lakini kuna mwanamke ambaye yeye ni mzuri kitandani, yaani anakufanya mwanaume unakuwa kama mtoto, unakuwa kama yai, anakuridhisha vizuri. Yani ukitoka kwake unakuwa mwepesi kama karatasi, ukisukumwa hivi unasukumika, hata upepo ukipita unakupitia.
Ushamaliza vyote.
Sasa ndo ziko aina hizo mbili. Kwa Kajala ni mzuri kwa muonekano, sijajua huko ndani, waulize waliotoka naye.
Lakini Kajala baada ya kuachana na Harmonize hatujasikia kama kuna mtu yote ambaye alikuwa naye, ndio maana huenda Harmonize akaamua sasa kurudisha tu majeshi bwana, hebu Kajala come on.
Yaani
Nasema Kajala baada ya kuachana tu na Harmonize hatujaona kama Kajala alikuwa na mwanaume mwingine kwa sababu Harmonize baada ya kuachana na Kajala alikuwa na Brianna. Harmonize baada ya kuona sasa Kajala huenda labda hajapata mwanaume mwingine, basi akaamua tu kurudisha majeshi moja kwa moja.
sio rahisi sana kwa Kajala kutokuwa na mahusiano. Sio rahisi kwa uzuri aliokuwa nao, lakini pia licha ya uzuri, yule ni mwanamke ambaye ni expensive. Expensive, vitu vyake ni expensive, matumizi yake ni expensive. Na wanawake siku zote hawapendi kutumia hela zao za mfukoni. Hawezi kukaa bila mahusiano.
Kwa hiyo kwa 10,000 10,000 huwezi kumpata Kajala.
We. Kamuuliza Harmonize hivyo kwa anatoboka. Wewe unafikiri mpaka anashindwa kumpeleka Kili na Chidi na Country Boy mjini ni lele mama? Mitoboko ya Kajala.
Kajala alikuwa anatoa mifuko
Hiyo mitoboko sio mchezo. Mpaka Angela anashindwa kwenda mjini vizuri.
ili ya Kajala.
Hai, yani Kajala ni mwanamke ambaye ana matumizi makubwa. Kuwa naye lazima utoboke mifuko kweli kweli.
Akasema hadi akasema Harmonize akasema bwana hebu akampigia simu.
Lazima. Sasa arudi au niendelee kutoboka?
Huenda management sasa imejipanga.
Kama umejipanga basi kila la heri.
Sasa tunaona wapi sasa Kajala na Harmonize kama watasameana na watarudi kwenye relation?
Sifikiri hilo mimi kama watasameana. Nafikiria ni swala ambalo limekaa kibiashara. Nafikiria ni swala ambalo inawezekana limekaa kwa ajili ya kutafuta tension tu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tunawaona kama wakirudiana. Kama wakirudiana tunawaona ni watu ambao wataanza pale walipoishia. Walipoishia ni pazuri sana, walikuwa ni watu ambao wana trendi, wanafanya vizuri, watu walipenda sana mahusiano yao. Lakini pia ni watu ambao waliendana, walimechi, wazungu wanasema zile chemistry zilimechi. Kwa hiyo ni watu ambao wakirudiana watamechi na wataendelea kutrend vizuri sana.
Yale mapicha picha tutayaona tena.
Yale mapicha picha. Kwani kinachomvuruga hamo nini?
Hicho hicho.
Aha. Upaja ule wa Kajala akiuona anachanganyikiwa. Anasema jamani, huu kweli umeniondoka huu?
Makonde amesema anatamani hata kuuza hata nyumba yake ili ampate.
Wewe acha, na ule mtoto ana ngozi laini mno Kajala. Alafu unajua ni mwanamke ambaye anafanya mazoezi.
Oh, ndio maana anakuwa hivyo.
Kwa hiyo mwanamke ambaye anafanya mazoezi yuko vizuri, yuko vizuri. Hata maungo yake yamekatika katika. Sasa anafanya mazoezi. Wewe unamwonaje Kajala?
Ana tumbo kubwa sana.
Kiuno kimekatika kivyake, bega limekatika kivyake, shingo limekatika kivyake, paja hii mguuni huku kwenye fito huku hatari.
Kweli hatari, Makonde aendelee kulia.
Lazima achanganyikiwe. Unafikiri wale matajiri, tajiri mimi ninavyosikia tajiri wa Biko naye alivurugwa akili. Sasa tajiri kama yule wa Biko amevurugwa akili, unafikiri Harmonize asatachanganyikiwa?
Harmonize ni nani?
Ni nani asichanganyikiwe?
Harmonize anataka advantage mbili, awe kwenye mahusiano na kingine ya trend.
Wote watakuwa na hiyo advantage. Kajala naye atatrend zaidi, Amu atatrend zaidi.
Lakini atakayenufaika sana ni Harmo kwa sababu yeye anafanya mziki. Kwa hiyo anavyozidi kutrend, anavyoachia ngoma zinapata kupata viewers wengi, anazungumziwa kwenye sanaa yake na vitu kama hivyo.
Okay, twende sasa upande wa pili. Tunaambiwa first of all EP of Diamond Platnumz. Tunaizungumziaje EP?
Moja ya EP kubwa sana, moja ya EP ambayo imevunja rekodi sana, lakini Diamond ameonyesha ukubwa ambao watu walitegemea kwenye EP yake. Zile fujo alizokuwa akizifanya Marekani, niko na Busta Rhymes, niko na Snoop Dogg Dogg, niko na Wiz Khalifa, sijui niko na nani, niko na Alicia Keys, sijui niko na nani. Walitegemea watawaona kwenye EP yake. Kwa hiyo ameonyesha ukubwa kwamba mimi naweza nikatoa EP pasipo kumtegemea msanii yoyote mkubwa kumshirikisha. Kamshirikisha ule vocalist mwingine aliyomshirikisha sijui ni nani kutoka Nigeria, hawajulikani julikani, wadogo wadogo. Na EP imeenda vizuri, imefanya vizuri. Unaona wimbo ule aliyomshirikisha Zuchu ni wimbo pendwa, wimbo aliofanya ule Nawaza akamzungumzia marehemu Ruge, wimbo pendwa. Wimbo ule fresh, ama piano style, wimbo pendwa. Lakini pia kuna wimbo wa Faini, wimbo pendwa. Ngoma nyingi sana zimefanya vizuri. Nadhani nyimbo ambazo hazijafanya vizuri sana hazizidi tatu.
Zote ziko fresh.
Nyimbo zinge katika nyimbo 10, nyimbo 7 zote zimefanya vizuri. Kwa hiyo ameonyesha ukomavu na ameonyesha ukubwa. Hiyo ndo tafsiri ya ukomavu, tafsiri ya kuonyesha kwamba mimi ni msanii mkubwa. Ndio vitu kama hivyo. Unapoachia EP yako au unapoachia albamu yako, basi nyimbo karibu 80% mpaka 70% zifanye vizuri.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Diamond Platnumz wameikubali sana ile nyimbo ya Mtasubiri ambayo amemshirikisha Zuchu, na kuna tetesi fulani hivi ambazo mitandaoni zikitrend kwamba Zuchu na Diamond pana ni watu ambao huenda wakawa pamoja.
Wewe unafikiri kwa nini ule wimbo umetrend sana na wimbo ule umekubalika sana unapigwa kila kona? Ni kwa sababu tu kuna story inayoendelea mjini kwamba Diamond Platnumz ana mahusiano na Zuchu. Kwa hiyo story ile inaifanya, na ule wimbo ni wimbo ambao